Mchezo tumemaliza and this is serious. Huyo ni Ruto, the best president in Africa, the calculator of politics. Mchezo imemaliza. Huyo ni Ruto in Mombasa. Mahali ilikuwa watu wanagoma, mahali ilikuwa watu wanapigana, mahali ilikuwa maGen Zs wana machoma magari. Hiyo kumaanisha story imeisha. Sahii nchi imerudi, tumetulia na mchezo umemalizwa. Story yoyote sijui maGen Z, sijui Ruto must go, we don't want to hear that now. Story imemalizwa, kila mtu wa focus na kazi yake. The president of Kenya and the enigma Right Honorable former President Raila Amolo Odinga walikaa chini na wakapiga hesabu wakamaliza kila kitu. Sahi sasa we ukiwa Gen Z, hiyo ni sauri yako na Gen Z yako. Ukiwa unasema si Ruto must go, hiyo ni sauri yako. Hatutataka kusikia hiyo kitu. Tunataka ni Kenya ipangwe, tuende mbele. We will not allow sijui ma Gen Z sijui manini wa sabotage economy. Kenya is a working country. Na tukiwaona kwa barabara tutamenyana na nyinyi. Hakuna story ya mgomo tena, hakuna story ya demonstration, hakuna story sijui ma picketing. We don't need that. Tunataka utulivu, Kenya itulie, na imetulizwa, story imeisha. We ukikaa hapo sijui Ruto must go, that one is Ruto in Mombasa. Na akitoka hapo anakuja huko Nairobi na atapata tu the same audience even in Nakuru, even in Kisumu. Saa kama we ulikaa hapo ati we unangoja Gen Z wameita mgomo unaenda kuiba, hiyo imeisha. Nothing more, nothing less. The story is done. Kama utaki unaweza ama. Unaruhusiwa kwenda Uganda, Tanzania, hata America you can go. For now, subiri 2027. Ukitaka piga kura atoke, lakini mimi nitampigia aendelee, na akitaka tena achange katiba aendelee mpaka 2037. Mkicheza Ruto the best president. Kama utaki borders, our borders are not closed. Unaweza pitia ukiingia Somalia, unaweza pitia Sudan, unaweza pitia Ethiopia, unaweza pitia Uganda, unaweza pitia Tanzania. Sawa, story imeisha.